Mwanamke mjamzito, ikiwa unashangaa tumbo lako ni dogo sana au halina muonekano kama fulani, leo nataka nikupe sababu kadhaa ambazo zinapelekea tumbo kuwa na muonekano mkubwa au tumbo kuwa na muonekano mdogo sana. Sababu ya kwanza ni saizi ya mtoto. Mtoto aliyeko tumboni akiwa ni mdogo sana, ina maana kwamba tumbo litakuwa ni dogo sana. Hapa unaweza ukabisha ukasema, usiseme hivyo, huo ni uongo. Fulani mbona alikuwa na tumbo dogo sana lakini akazaa litoto likubwa sana tena linene. Tutaelewana tu, nipe dakika chache. Iko hivi. Sababu ya pili, ikiwa mwanamke amebeba ujauzito wa watoto mapacha, hii mimba inakuwa kwa kasi sana. Maana yake ni kwamba tumbo litakuwa na muonekano mkubwa zaidi. Lakini pia nataka nikupe sababu ya tatu. Mwanamke ambaye ana kiuno mpana, wanasemaga makalio makubwa, huyu mwanamke hata akibeba ujauzito wa watoto mapacha au hata kama saizi ya mtoto ni kubwa, tumbo haliwezi kutoka nje wala haliwezi kuwa na muonekano mkubwa, kwa sababu huyu mtoto ama hawa watoto wawili wanaenda kuegemea mgongoni. Maana yake ni kwamba tumbo haliwezi kuwa na muonekano mkubwa ikiwa ana kiuno mpana. Lakini pia mwanamke ambaye ana kiuno kidogo, hata kama saizi ya mtoto sio kubwa, hata kama mtoto hana uzito, ni rahisi sana mimba kutoka nje na kuwa na muonekano mkubwa, kwa sababu mtoto hana uwezo wa kuegemea mgongoni. Ni lazima aegemee tumbo, kwa sababu kiuno ni kidogo, mimba itasogea kwa mbele kidogo, tumbo litasogea kwa mbele kidogo. Lakini pia mwanamke ambaye ni mrefu halafu anafanya mazoezi, ina maana kwamba ile misuli ya tumbo inakaza kiasi ambacho hata kama ni watoto wawili, hata kama amebeba mimba ya mapacha, hii mimba haiwezi kuonekana, kwa sababu haijalishi ana kiuno mpana, ana makalio makubwa au ana kiuno kidogo, ikiwa anafanya mazoezi, misuli ya tumbo inakaza kiasi ambacho mtoto kivyovyote vile itabidi aegemee mgongoni. Kwa hiyo usishangae unapoanza kuona tumbo lako lina muonekano tofauti na wanawake wengine. Kila mmoja ana staili yake ambayo anapasa kubeba ujauzito wake. Kama tumbo lako ni kubwa, usishangae, hii ni hali ya kawaida. Lakini pia kama tumbo lako ni dogo sana, usishangae, hii ni hali ya kawaida, kwa sababu haya yote yanatokana na jinsi ulivyo na mazingira unayoishi na jinsi unavyoishi wewe mwenyewe.